Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Kama unavyojua Harmonize ametoa ngoma ambayo inaitwa Jina la Bakhresa, na hii ngoma imekuwa na mapokezi makubwa makubwa, na binafsi mimi ni ngoma ambayo naikubali. Sasa hii ngoma bwana imekuja katika ujio wa EP ya Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond aliachia EP yake yenye ngoma 10 na kesho yake Harmonize akaamua kutangaza ngoma ya Bakhresa, na watu wengi wakawa na hamu ya kuisikia hiyo ngoma ya Bakhresa. Je, itavunja rekodi ya Diamond ya EP ya 4? Na kiukweli alivyoposti vile Harmonize akawa amedondosha, watu wamedondosha comment zaidi ya 10,000, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu mapokezi ni makubwa. Sasa hii ngoma naona imefika katika mahali panapohitajika, na mnamo leo Harmonize ameitwa na Bakhresa kwenye kiwanda chake. Sasa hatuwezi jua ni nini ambacho kimeongeleka, lakini watu wengi wanajiuliza maswali mengi mengi, na mimi binafsi paka kuitwa huyu inaonekana Harmonize ameenda kupokea dili nono, ubalozi kutoka kwa Bakhresa, kwa sababu ametoa ngoma ya kumsifia Bakhresa. Bakhresa yeye ni mtu ambaye hajivunii, Bakhresa ni mtu wa kusaidia watu, Bakhresa ni mtu tajiri na nini. So huenda ujumbe umemfikia Bakhresa na ameamua kumpa ubalozi Harmonize. Sasa tungoje kuona Harmonize ataweka kitu gani ambacho kitatupa majibu mazuri, kama amepewa ubalozi au alienda kuangalia tu kiwanda au kuna nini ambacho kinaendelea kati ya yeye na Bakhresa. Sasa dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.